Kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Diamond Platnumz ameweza kuposti huu ujumbe ambao jamaa anamsifia mwanamke wake kwa namna moja au nyingine, lakini pia ukipita Snapchat kule utakuta pia huu ujumbe kauposti. Jamaa anamsifia Zuchu na kuona kwamba wote wana mtazamo sawa, yaani wote hawapishani katika mitazamo. Diamond Platnumz kila ambacho anakiona kwamba hiki kinatakiwa kiende hivi, ndivyo hivyo hivyo pia Zuchu anakisapoti na kuona ni kweli kinatakiwa kiende hivyo hivyo. Kama kwa mfano kwa sasa watu wanaona kama Diamond Platnumz yuko busy na kupromote ngoma zake licha ya kuwa taifa limepata majanga, watu wameuawa na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz yeye kuonesha kutojali, watu wameanza kumshambulia, lakini jamaa yeye hana habari kabisa, yuko busy kuposti vitu vyake, yuko busy kuposti mziki wake. Sasa Zuchu pia inaonekana yuko nyuma ya Diamond na anamsapoti kwenye hiki ambacho anakifanya, lakini pia Zuchu pia na yeye alikuwa pia anaposti nyimbo zake, anaposti projekti zake kuonesha yuko busy na maisha yake mengine licha hiki ambacho kimetokea nchini. Sasa Diamond akaja akaandika huu ujumbe kwamba usiombe Mungu akupe mke, usiombe Mungu akupe mke au mume mnayependana tu, bali omba Mungu akupe mtu ambaye pia mnaelewana na wenye mtazamo unaofanana. Usiombe Mungu akupe mke au mume mnayependana tu, bali omba Mungu akupe mtu ambaye pia mnaelewana na wenye mtazamo sawa, mtazamo unaofanana. Ndo kitu cha muhimu sana kwenye maisha, kuwa na mtu ambaye mna mtazamo sawa na mnaelewana, ndo kitu cha muhimu sana katika maisha. So huo ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ikaweza kuandika ikionyesha kwamba Zuchu yuko upande wa Simba. Zuchu anamsapoti mwanaume wake kwenye kila ambacho anakifanya. Wote wana mtazamo sawa kwamba sisi tusonge mbele na maisha yetu licha hiki kilichotokea.